Yes, mambo vipi? Mwamba wa MwambaFix hapa. Nikukaribishe kwenye simulizi mpya ambayo tunakwenda kuianza leo. Simulizi inakwenda kwa jina la Nyumba Namba 47. Karibu sana. Naitwa Baraka. Nilipewa notes katika nyumba niliyokuwa nikiishi. Nikahangaika sana kutafuta chumba mpaka nikapata. Shida yangu ilikuwa ni chumba kimoja tu, sababu huo ndio uliokuwa uwezo wangu kwa wakati ule. Kiukweli mambo yangu hayakuwa mazuri kabisa. Nilikuwa na kodi ya mwezi mmoja tu. Nilihangaika sana kutafuta chumba ambacho mwenye nyumba anaweza kukubali kuchukua kodi ya mwezi mmoja. Nilihangaika sana. Madalali walikuwa hawanitaki kwa sababu sikuwa hata na pesa ya kumpa dalali. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikienda maskani kwao na kuwabembeleza sana wanisaidie kutafuta chumba. Sasa siku hiyo nimemaliza kuwabembeleza madalali, wameshanikatalia na kunifukuza. Ilikuwa asubuhi. Pembeni ya maskani ya madalali kulikuwa na meza ya kuuza magazeti. Kuna mzee mtu mzima sana akaniita, akaniambia njoo pembeni tuzungumze. Tukasogea pembeni. Akaniuliza unatafuta chumba? Nikamwambia ndio. Akaniuliza ofa yako kodi shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi 30,000 na nina hiyo hiyo ya mwezi mmoja tu. Yule mzee akaniambia sio shida, twende. Basi tukaingia mtaani, mimi na yule mzee. Mtaa wa kwanza tukakunja, tukaingia mtaa wa pili. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ilikuwa na kibao cha namba za nyumba kikionyesha kuwa ile ni nyumba namba 47. Akaniingiza ndani ya ile nyumba. Ilikuwa ni nyumba yenye vyumba 8. Vyumba 6 vipo ndani, vyumba viwili vilikuwa ni vyumba vya uani. Akanipeleka kwenye moja ya vyumba vya uani, akanifungulia mlango wa bati wa kile chumba. Akaniambia chumba ni hiki, kama umekipenda sema. Nikakiangalia vizuri kile chumba, kilikuwa ni chumba kibovu tu, sema ndo hivyo hali zetu. Basi baada ya kukiangalia pale pale nikatoa pesa na kumpa yule mzee. Yule mzee akaniambia mimi sio mwenye nyumba, mimi pia ni mpangaji. Chumba changu ni hicho cha kwanza, mkono wa kulia ndani. Ngoja nimuite mwenye nyumba. Ngoja nimuite mwenye nyumba. Yule mzee akapiga hatua kwenye mlango wa kile chumba kingine cha uani. Akagonga, akagonga kwa nguvu kidogo mpaka nikawa namshangaa. Ikasikika sauti ikisema, unasemaje? Yule mzee akamwambia fungua uchukue pesa wewe. Baada ya sekunde chache mlango ukafunguliwa. Akatoka faza mmoja mtu mzima, ila sio kama yule mzee. Alipofungua tu ule mlango, yule mzee akamwambia chukua pesa, kapenda chumba huyu. Yule mwenye nyumba akaniangalia juu mpaka chini, akaniambia kwa ukali, lete hela hiyo. Basi nikatoa ile 30,000 nikampa, akaipokea. Akaniambia chumba hicho hapo, mlango upo wazi, hauna ufunguo huo, wewe utaweka kufuli lako tu, halafu utabaki na funguo zako. Nikamwambia sawa. Moyoni nikajiambia hata hela ya kununulia kufuli sina, itabidi nihamie bila kufuli tu, kwanza sina cha kuibiwa. Basi yule mzee niliyokuja naye akaniambia, kijana karibu sana. Akaniambia mjukuu wangu karibu sana. Nikamshukuru sana. Akaniambia sasa wewe kafuate vitu vyako ulete, si utapakumbuka hapa? Nikamwambia hapa potezi, mtaani kabisa hapa. Mimi huko nilipokuwa nakaa ilikuwa bondeni. Akasema sawa. Basi mimi nikaondoka na yule mzee akaingia chumbani kwake. Nilipoondoka nikaelekea ninapoishi, nikaandaandaa vitu vyangu, nikaanza kuhamisha mdogo mdogo kwa kuvibeba mwenyewe. Nikahamisha mpaka nikamaliza. Nikafanya usafi wa kile chumba na kupangapanga vitu vyangu mpaka nikamaliza. Mfukoni nilikuwa na shilingi 500 tu. Nikaenda nikanunua mihogo, nikarudi nikala, nikalala. Usiku nikiwa usingizini kama saa 7 hivi, nikasikia mlango umefunguliwa, kuna mtu ameingia. Nikashtuka, nikaamka na kuwasha taa. Kuwasha taa nikamuona mwanamke akiwa na chupi tu, huku baba mwenye nyumba wangu akiwa mlangoni, kaingiza uso tu kuchungulia chumbani kwangu, huku akiwa na wasiwasi. Akaniambia, kijana, naomba ulale naye huyu mpaka asubuhi, ataondoka. Mke wangu alikuwa safari, amerudi ghafla. Baba mwenye nyumba akatoa kichwa, akafunga mlango, akaondoka. Nikabaki kimya, nimepigwa na butwaa, sina cha kuzungumza. Yule dada alikuwa amevaa chupi tu, Hana hata sidiria, yupo kifua wazi. Nikamuuliza, sasa nguo zako ziko wapi? Akaniambia hatukuweza kuzitoa. Akapiga hatua na kujilaza kwenye kitanda changu cha futi 3. Akasema yani nimekereka sana. Mimi nikawa nipo kimya na mshangaa. Nikamrushia shuka ajifunike. Akaniuliza chumba hakina feni, kidirisha kidogo, unanipa shuka nijifunike? Najifunikaje sasa? Hii chupi yenyewe kama joto litaendelea kuwa hivi nitaivua. Nikajikuta nimemuuliza, kwani wewe umetokea wapi? Akaniambia nimetoka wapi? Maswali gani hayo? Nikamwambia sasa huyu babu mwenye nyumba wangu, wewe unajua kama ana mke wake, kwa nini ulikuja kulala naye chumbani kwake? Yule mwanamke akasema mwenye nyumba, nyumba mchezo, nyumba anaitolea wapi huyu? Ye mwenyewe hapo anakaa sio kwake, hicho chumba ni cha mkewe. Nikashtuka, nikajiuliza sasa itakuwaje kama yeye sio mwenye nyumba, mbona amenipangisha? Nikakaa kimya, nikajiuliza ina maana nimetapeliwa. Nikamuuliza yule dada, sasa na unajua kabisa kama chumba sio chake, tena cha mkewe, mbona uliingia kulala naye kwenye chumba cha mkewe? Yule dada akaniambia, we nawe hemu acha kuuliza maswali ya kijinga. Sikia, kama una 5,000 nipe nikupe mambo mpaka asubuhi, maana akili yangu nilishaiseti kwenye show. Halafu naona huyu naye kanivuruga na mkewe. Nikashangaa, nikajiambia huyu kweli kiboko. Nikamwambia hapa nilipo sina hata 100, we lala tu, asubuhi ikifika uendelee na ratiba zako. Yule dada akaniambia hauna hata 2,000? Nikamwambia hata shilingi 100 sina, sina pesa yoyote, niliyokuwa nayo nimelipa kodi leo, na huu ndio usiku wangu wa kwanza kulala humu ndani, nimehamia leo hii. Yule mwanamke akasema he, sasa ndio kwanza mgeni, halafu hauna hata 100 kweli? Haya basi mimi nitakupa bure ili kukukaribisha mgeni. Akili yangu nilishaiseti kwenye show mimi. Akawa ananisogelea, nikamzuia, nikamwambia we dada we, hunijui sikujui, unataka kunipa penzi, uogopi? Mimi siwezi bwana, kuna maradhi. Yule dada akashusha kidogo ile chupi yake upande wa nyonga ya kushoto, akatoa pakiti ya kinga, akaniambia kinga hii hapa, acha uoga. Nikabaki kimya na muangalie yule dada. Yule dada naye akawa ananiangalia, akaniuliza vipi, mbona sikuelewi? Nikamwambia nisikilize, mimi haya mambo kabla sijamaliza. Yule dada akanirukia, akaniambia siwezi kulala bila kuguswa leo. Tukawa tunasukumana sukumana, akavua ile chupi. Mwisho nikashindwa kuvumilia, nikavaa kinga nikampa anachotaka. Nilipomaliza tukawa tumelala kitandani, wote tupo uchi. Akaniambia kumbe unayaweza eh? Sasa ulikuwa unaogopa nini? Nikamwambia umenishangaza sana. Yule dada akaniambia acha uoga wewe, mjini hapa. Nikaanza kumuuliza maswali yule dada. Nikamuuliza anajishughulisha na nini? Akaniambia anajishughulisha na kuuza mwili wake. Akaniuliza unadhani nitauza nini ambacho nina uhakika na wateja, ambacho hakihitaji mtaji wala hakiozi, hakiharibiki na hakina msimu? Nikamwambia kweli hakuna cha kuuza. Wakati tunaendelea kuongea, ghafla mlango ukafunguliwa. Akaingia yule faza aliyejifanya baba mwenye nyumba, akaingia na mama mtu mzima. Walipoingia nikavuta shuka haraka na kujifunika. Yule mwanamke naye akajiziba kwa mikono yake. Yule mama alipoingia na kutukuta katika hali ile, akamgeukia yule faza akamwambia una bahati, una bahati sana. Kisha akanigeukia mimi akaniuliza, wewe leo ndio umehamia humu ndani, sasa nikuulize, wewe na mwanamke wako mnafanya yenu huku chumbani kwako, imekuwaje nguo zake huyu mwanamke zipo chumbani kwangu?